Kila biashara ina riski yake, si ndio? Hata ukienda benki unaambia bana, unachukua mkopo alafu mkopo wako ukichukua utalipa riba 10%, si ndio? Sasa ile riba nayo ni pesa ambayo utalipa baadaye. Sasa hii ni fedha ambayo itamsaidia yule anayefanya ile biashara ya mbolea, si ndio? Kupunguza makali ya riba katika biashara yake. Kwa hiyo itamsaidia kupunguza makali ya riba kwamba sasa asihangaika ule mtaji ambao alitaka atumie sasa kwenye riba, sasa atautumia sasa kuongeza ukubwa wa biashara yake ya mbolea ili wananchi wengi waweze kufikiwa na ile mbolea. Kwa hiyo hata kama itatokea bahati mbaya ikapatikana hasara, basi huu mkopo utasaidia kukava ile hasara ambayo itapatikana kwenye ile biashara. Kwa hiyo badala wewe peke yako kubeba ni riski yote 100% ya biashara, si ndio? Sasa huu mkopo unamsaidia mfanyabiashara mdogo angalau nusu, kupunguza nusu ya makali ya risk ambayo ipo kwenye ile biashara yake. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikitokea bahati mbaya labda gari limepinduka, chochote kitakachotokea kwenye biashara, basi huu mkopo utamsaidia kulipa kwenye ile hasara iliyopatikana.